We boda boda, naomba ukome baba, koma, sijui unanielewa baba, koma kumpelekea mume wangu wanawake. We baba jiheshimu. Alafu nilikuona mtu mzima, kumbe mtu mzima ovyo, akili huna. Alafu ulivyokuwa na dharau, mimi naongea na wewe unaendelea kufanya mambo yako. Kwa hiyo mimi naongea mambo ya kijinga hapo ya kipumbavu. Eh? Ngoja nikuulize swali we baba. Hivi ni hivyo vya 1000 moja unavyopenda vinakutoa imani? Ndio vinakutoa uaminifu? Hivi ungekuwa wewe ndo mwanamke alafu mimi ndo mwanaume, alafu mimi nampelekea mwanaume wako wanawake, wewe ungejisikiaje?
Dadangu, hivi unafahamu kwamba mwezi wa kwanza ni mgumu sana? Hacha tu kuwa na familia, tunazungumzia watoto. Hicho ndio kipengele kikuu kinachotutesa sisi watu wengine. Kwa unapokuwa unaongea muda mwingine jaribu kumtazama mwenzako yupo kwenye hali gani. Usifanye hivyo. Alafu
Ishia hapo hapo. Nyie ndo mnasababisha hata hela za saluni tu tunakosa kupewa. Unaniona nilivyo? Niangalie. Timu kama nimechanganyikiwa utafikiri sio mke wa mtu, wakati ni mke wa mtu. Wewe ndo chanzo cha yote haya. Hivi haujisikia aibu we baba? Eh? Afu unajiita baba una familia. Huyo mke wako nyumbani unaishije naye? Hao wanao pia unaishije nao? Eh? Afu acha dharau nisije nikatupa uchafu wako. Yaani mimi naongea afu unaendelea mambo yako. Maana yake nini? Baba tuheshimiane. Nitakuja kutoa kishipa baba mjini. Hapa mjini, si unanielewa? Usimwangalie mtu kwa mwonekano, unijui nilikotokea. Nitakufanya vitu vya ajabu. Mume anauma we baba. Nitakufanya mambo ya ajabu. Utaenda kwa disia kwenu.
Sawa, ila usimdharau mwanaume anayetembea. Yaani mwanaume yoyote ukimwona anatembea, huyo sio mtu wa kumdharau hata kidogo.
Hivi naona unajiita mwanaume. Ushawahi kuona mwanaume anampelekea mwanaume mwenzie wanawake? Na ipo siku hao wanawake wataisha, utajipeleka wewe mwenyewe kwa mume wangu.
Hizo sasa dharau. Naona nimekukalia kimya, sasa unataka kunipanda kichwani. Nisikilize dada. Kuniona nimekaa kimya haimaanishi mimi ni mjinga. Pengine hichi kimya changu ndio kinakusababisha kuonekana wewe ndio mjinga. Unashindwa kujiongeza.
Wewe baba wewe, usinikoromee. Tena usinifokee. Sikuogopi hata kidogo. Unataka unipige? Unataka unipige? Nipige. Sikuogopi. Tena nitakujazia watu sasa hivi. Yaani ukijifanya umechanganyikiwa, mimi nimechanganyikiwa zaidi yako.
Nengeneka. Sababu nakuangalia lakini unaenda unavuka mipaka. Nakutazama. He.
Alafu wewe ni mwizi. We baba ni mwizi. Juzi kati hapo ulipita mitaa ya Pade na pikipiki, nakumbuka ni hii.
Mwizi vipi?
We jiangalie. Yaani jiangalie. Usipomaliza, yani sidhani kwanza kama utamaliza huu mwaka. Utakuja kufa vibaya. Acha wizi, nyamaza.
Unataka nini?
We nyamaza.
Nyamaze nini? Unanifanyia mambo ya ajabu mimi ninyamaze? Una matatizo gani? Hi? Huyu vipi? Yaani unalopoka lopoka mbele za watu, huyu mwizi. Watu wanichukuliaje? Wanichukuliaje watu sasa? Wanataka nione mimi mwizi kweli?
Utakufa vibaya we baba. Alafu kibaya zaidi unaibia wanawake tu. Kwani usiibia wanaume wenzio wa kufundisha adabu? Ibia wanaume wenzio wa kufundisha adabu, sio uibia wanawake. Una haya wala hujui vibaya.
Dada.
Acha wizi, acha wizi, sije nikakupasua hapa.
Oa. Alafu hivi ninavyokuachia achia wewe ndio unaweza kuja kuniona kama vile mimi labda mtoto mwenzio. Yaani kuvunja miguu ndio ujue watu wanavyoishi. Tama kwa kipumbavu. Sasa kaa mbele. Kaa mbele. Kaa mbele. Wewe si umekamilika?
Mume wangu. We baba, mbona ubadiliki eti? Eh? Nikufanye nini ili uridhike? Maana kila ninachokifanya kwako hakionekani. Angalia ulivyokuwa una haya wala ujisikii vibaya. Ulikuwa unaondoka alafu mimi sijui. Ina maana nisingetoka hapa. Ulikuwa unaondoka unaniacha hivyo hivyo. Hivi mume wangu, ujisikie aibu? Eh? Hem, niangalie hizi nywele. Alafu na mimi nasema mimi mke wa mtu niko hivi, tim tim. Sijui saluni sasa hivi, sijui na mwezi wangapi, sijui shopping. Yaani nipo nipo tu, utafikiri nimetelekezwa. Hii ya nini sasa? Ya nini nakuuliza hii? Nisikize nikwambie kitu kimoja. Sasa leo wanawake zako watakukosa.
Leo una mimi. Yaani mimi na wewe leo ni bampa tu bampa. Hapa uondoki. Unipe hela ya saluni, unipe hela unipe na hela ya shopping baba. Mume wangu. Nataka niende shopping. Nataka niende saluni. Humu ndani nataka Mume wangu. Hivi ulisema unarudi lini? Ila mume wangu kumbe unakuwaga na hela. Lakini mpaka tupigizane kelele. Wakati mimi mwanzo ukiniachia hela ya matumizi tu, sina hata shida. Yaani hata ukikaa mwaka huko kikubwa tu usitokomee. Nenda baba eh. Ufike salama, usisahau kutuletea matunda, machungwa huko, mananasi baba. Atanasi. Uko? Njoo sasa hivi, njoo bwana. Ushaanza. Asa unaogopa kitu gani? Mimi si ndo mama mjengo, mimi ndo nilokuita. Huyo zoba kashaondoka bwana. Njoo, njoo. Aya poa. Poa, karibu.
Mbona sasa unihagi vipi?
Karibu baby.
Vipi?
Poa. Ingia.
Ah, no. Mimi siingii ndani leo.
Shida nini? Na kuanzia lini unataka kuingia ndani?
Hivi unaona hili swali liko sawa? Kila siku tu mimi naingia humu ndani likija kunikuta jambo.
Unajua nichoshaga kitu hichi kimoja. Kila siku nakwambia mimi ndo mama mjengo na mpaka mimi nachukua simu na kupigia, that means nina uhakika na ninajua ninachokifanya. Sasa sijui wewe wasiwasi unatoka wapi au uoga unatoka wapi?
Wewe unaona uko sawa lakini hauko sawa hata kidogo. Mimi leo siwezi kuingia humu ndani. Aidha twende ghetto au twende lodge. Siwezi kukaa humu ndani leo.
Baby, hiyo hela unayotaka tuende loji, si ungenipa mimi nikafanya mambo mengine? Sasa tuende loji wakati mjumba wote huu hapa, mjumba mkubwa, hakuna mtu. Huyo zoba nishakwambia hayupo na hana mpango wa kurudi leo wala kesho. Yule si mume wangu, mimi ndo namjua. Mimi ndo najua ratiba zake. Na hivi kaniacha matumizi ndo kabisa, hata mwezi naweza nsimuone hapa. Sasa sijui kinachokogopesha kitu gani. Mtoto wa kiume baby, mbona anzalilisha lakini. Mimi loji sitaki. Kwanza tunaenda kutiana nuksi tu. Mule kila mtu analala. Mwisho wa siku nijikute nakosa hela, sijui nimekosa hela kwa sababu gani, kumbe nishajitia majanaba. Siendi. Nyumba hii hapa kubwa nishakwambia.
Wash. Oya, Bigi. Njoo samani.
We baba koma. Koma. Hivyo umetumwa we mwanga eh? Au unaangalia ramani za kuja kuiba na mtaa huu? Mtaa huu baba huwezi. Utachomwa vibaya wewe. Afu nitakujazia kelele za mwizi sasa hivi.
Haya mambo ya kiume mimi sijaongea naye mwanamke namuita mwanaume mwenzangu.
We koma wewe. Mwanaume mwenzio una wanaume gani wewe? Ondoka bwana, unasubiri kitu gani wewe? Dume zima ovyo. Na mwaka huu usipovalishwa sketi wewe niko hapa. Na utapendeza vipi? Maana unaambia kike kike. Kule sokoni ulisema bei gani? We baba si uondoke. Ah. Watu wengine kama wachawi. Muangalie komwe lile.
Kwani kuna nini? Basi nakuuliza.
Twende bwana, umeona tushaanza kuchoreshana bebe pa nje
Nimekwambia ndani siingii.
wachawi kibao, wachawi wenyewe ndo kama hao ushaanza kuona. Hapa tunauza sura, tunajichoresha, mwishowe huyo gumegume lilomshinda mtume aje ajue ndio unachokitaka.
Kwa hiyo unachokitaka nikute humu ndani, si ndo maana yake?
Asa hapa nje tunafanya nini? Si tunajichoresha tu hapa.
Kama hayo magumegume mnaona.
Wewe naye hebu fanya haraka kujiandaa gani huko?
We naye bana, mbona kama hivyo? Ah, tunakurekebisha shida kwako mwenyewe.
Wewe mbona wewe unajijua wewe ukiwa na jambo lako wewe?
Ah.
He.
Haya sawa. Alafu nataka nikuulize kabla tujaondoka. Nimekaa nimefikiria sana ndani. Huyo mtu ambaye unataka akuuzie simu sijui unamjua?
Namjua, si dalali wa mtandaoni na wewe.
Wa mtandaoni.
Ndio.
Haya sawa. Haina shida, la kwako mwenyewe si ndio? Shida yangu mimi ni kwenda Haya, twende.
Bwana hem twende bwana wewe. Kwani hela yako mbona kinakuwasha we dada?
Sawa.
Kama nilivyowaambia, mimi ndo mfanya biashara mzuri. Sawa. Mimi nashangaa unapiga simu wale wa shamba, wale wa shamba tu. Hapa la msingi, wewe nipe hela, hiyo hela nakuletea simu mpya. Kitu kingine ambacho natakiwa kusisitiza, wa China, wa Japan, sio wote wananiagiza simu mimi.
Na hiyo simu tunaipata lini?
Sasa kwa makadirio ni kama nusu saa tu, haiwezi kuwa muda mrefu. Kwa sababu gani? Unajua unapopokea simu lazima mimi niende nikatengeneze. Unajua siku hizi serikali inataka ile vile city vile, lazima nihakikishe kwa mali ya kwenu. Kwa hiyo la kufanya nyinyi nikabidhini hela. Mkinipa hela hakika kabisa mimi nakabidhi simu zenu, msijali hata kidogo.
Hivi unamwamini kabisa?
Mimi nampa hela lakini ndani ya nusu saa nikikupigia simu kianza kuniletea longolongo.
Wewe haya.
Wewe mimi niamini. Mimi sio umashi rafiki yangu.
Wewe shauri yako.
Wewe hadi unakuja kutajwa kwamba mimi muuzaji simu bora. Mimi najulikana Temeke nzima, Mikoroshini yote ile. Kuna akina Mchojo, sijui akina na wote akina Chambuso, wote mimi wananijua.
Sawa sawa, tushakuelewa.
Mshenzi wa tabia wewe.
Nyie mnamjua huyo?
Dada zangu mnamfahamu huyu?
Huyu dalali wa simu.
Kwanza hata hivyo shida nini? Mbona dada umekuja tu kupulu kupulu kuchukua hela?
Unaharibu shughuli za anarudisha hela. Wewe nyie mnamjua huyo?
Nyamaza wewe kibaka.
Eh.
Nyamaza. Tena naomba unyamaze nikiwa naongea. Nishakwambia huu mtaa wetu hauibiki. Kama umezoea kuiba ni huko huko. Hapa hakuibiki. Utakufa vibaya wewe mshenzi wewe. Utachomwa sasa hivi. Jua.
Kwa hiyo kama ni mwizi.
Sikizeni niwaambie, nyamaza. Sikizeni niwaambie kitu dadangu. Huyu mimi namfahamu. Huyu ni bodaboda kishandu. Mwizi, mwizi. Unajua vishandu wale? Ndio huyu hapa. Hapo alipo anawadanganya. Hajui Dubai, mwisho wake Mbwinde.
Mungu wangu.
Hajui Dubai, hajui Japani, mgelizwa. Jua kali hizi. Mgelizwa. Angalia jua lilivyo kali.
Mungu wangu.
Huoni haya.
Yaani nyinyi mmekaa kabisa kwa akili zenu mmeamua kumkubali huyu, si ndio?
Alafu kingine ambacho hamjui, tabia yake huyu ni anatapeliwa dada tu. Wanamwenzia anaogopa. Watamfanyia mambo ya ajabu. Acha utapeli.
Sasa mbona kama unarudi nyuma?
Nirudi wapi? Hizo nuksi.
Mwizi!
We.
Mwizi!